Jesca Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa mjini, niko katika maonyesho ya Nane Nane ndani ya manispaa ya Mbeya mjini. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuhudhuria, na hii tunafanya tamati ya maadhimisho ya siku 8 za sherehe za wakulima. Lakini katika maadhimisho haya kikubwa kinachofanywa ni maonyesho. Makampuni mbalimbali yanapata fursa ya kuonyesha bidhaa zake na kazi wanazofanya na uzalishaji uliofanyika. Lakini serikali pia inapata wasaa wa kutoa neno kwa wakulima na wazalishaji ambao wako kwenye sekta ya kilimo na mifugo. Mambo yanazidi kuwa moto, ukiangalia ilivyokuwa mwaka juzi sio mwaka jana, na mwaka jana sio mwaka huu. Mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi, lakini zaidi sana hili linafanyika sasa kuwa ni soko la kimataifa. Yaani maonyesho ya kimataifa ya wakulima ya Nane Nane yatakuwa yakifanyika hapa. Tunategemea na nchi za SADC zitashiriki kama ambavyo tumeona washiriki wa kutoka nchi zingine pia wamekuwepo. Lakini wazalishaji mbalimbali wa viuatilifu, wauzaji wa mbolea, wauzaji wa tunasema pembejeo mbalimbali, lakini njia za kisasa za ubunifu kwenye kilimo, vifaa vya kisasa, kwa mfano kumwagilia kwa vifaa vya kisasa, kutumia drip irrigation, kurutubisha mimea. Tunasema kuna madawa mengi, yani saizi unakuta kuna starter, kuna mido, sijui dawa zinazoweza kusaidia maua yazalishe kwa wingi, kuna dawa za kusaidia kuprotect tunda kama mboga mboga, nyanya. Kwa hiyo vitu viko vingi sana kwenye kilimo, na sasa hivi kilimo ndicho kinachotakiwa, yani tulime kisasa, mtu alime kwa tija. Usilime eneo kubwa ukavuna kidogo, lima eneo kidogo ukavuna sana, au lima eneo kubwa ukavuna kwa ukubwa zaidi. Na hivyo utavipata tu kwa kushiriki kwenye maonyesho kama haya, kutembelea, kuona vitu gani vinafanyika, kusikiliza mipango ya serikali. Sasa hivi tunahangaika na fursa za ajira kwa vijana, lakini Mheshimiwa Rais anasema kwamba sasa hivi tuna miradi kama hiyo ya BBT kwa ajili ya vijana. Vijana wale wanakwenda kupewa ekari 10 ambayo ina miundombinu full kwa ajili ya agriculture na umwagiliaji, na wanapewa hati za miaka 66. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima, yani kama kijana ujipe fursa ya kutembelea vitu kama hivi ili ujue fursa ni nini, serikali ina mpango gani kwenye sekta hiyo kwa ajili ya maisha yako. Lakini hapa kuna mambo mengi, kuna mama ntilie humu, kuna watu wanauza bidhaa, viatu, nguo na vitu kama hivi. Ukija hautoki kapa, utajua hata jinsi ya kufanya biashara. Lakini sio hilo tu, humu ndani kuna mifugo, kuna ng'ombe wa maziwa wa kisasa, kuna nguruwe, kuna sungura, kuna ngamia. Yaani ukitaka kujifunza ufugaji wa kuku wa kienyeji wa kisasa, humu ndani kwenye maonyesho ya Nane Nane vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wangu wa Iringa, siku nyingine ukisikia kuna maonyesho ya Nane Nane njoo jifunze, upate fursa, ongea na makampuni mbalimbali, ujue ni makampuni gani yanatoa fursa, au ujifunze zaidi kilimo cha kisasa zaidi, cha ubora zaidi, ili ukivuna kitu chako uuze kwa tija. Kilimo nacho ni ajira. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Lakini ndani ya manispaa ya Iringa nawashukuru sana wadau wote walio participate kwenye maonyesho haya. Niwashukuru manispaa kwa maandalizi mazuri. Naona mmewaleta wafanyabiashara, mmewaleta wafugaji, mmewaleta wakulima, wako humu ndani, wameonyesha bidhaa zao, wamesindika asali, wamesindika viungo mbalimbali. Yaani akina mama nimewaona wanafanya vitu vya vizuri sana. Kwa hiyo nawashukuru sana uongozi wangu wa manispaa ya Iringa wakisimamiwa na mkurugenzi pamoja na afisa kilimo na mifugo kwa kazi kubwa mlofanya, lakini muendelee kuhamasisha zaidi. Tunatamani wasije hawa tu waliokuja kuonyesha bidhaa wanazofanya na kazi wanazofanya, lakini tunatamani waje na wengine wajifunze zaidi ili waende wakafanyie kazi. Baada ya kusema maneno haya, niwashukuru sana. Karibuni kwenye maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane katika mji wa Mbeya. Kila mwezi wa 8 kuanzia tarehe 1 tunaanza maonyesho mpaka tarehe 8. Asante sana.